Bado tunaendelea na Dadas ya hapa EastAfricaTV. Asante kwa wote ambao mmetuangalia, wote ambao mnatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile YouTube EastAfricaTV, tuko live. Kuna watu ambao hawafahamu kama Dada ziko live YouTube ya EastAfricaTV. Tuko live pia Facebook page ya EastAfricaTV, na pia unaweza kufuatilia kupitia Twitter account ya EastAfricaTV @EastAfricaTV. Lakini kama wewe unataka kushiriki maoni yako unaweza kupeleka kule kwenye akaunti ya Instagram ya @EastAfricaTV, maoni yako kule, soga ziko kule, kwa hiyo utapeleka maoni yako kule. Sawa. Jana kama nilivyowaambia kwamba tukija kwenye Mtukati tutakuwa tunaongelea matukio mbalimbali kama yalivyotokea. Sasa tulitembea kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani kule wilayani Kisarawe, tukiwa tumeenda kwa kampeni yetu ya Namthamini ambayo tumekuwa tukifanya toka mwaka 2017 kuchangia taulo za kike kwa wanafunzi wenye uhitaji. Lakini hatukupeleka taulo za kike peke yake Kisarawe kule, tulipeleka vitu mbalimbali kwa wanafunzi wenye uhitaji, watu wenye uhitaji, especially wanafunzi wilayani Kisarawe. Kwa hiyo kuna fedha ambazo zilipatikana, kuna taulo za kike ambazo zilipatikana, kuna vifaa mbalimbali ambavyo vilipatikana, kuna wadau wetu mbalimbali walijitolea vitu mbalimbali kujitolea kwa ajili ya kuchangia kwa ajili ya siku ya mtoto wa kike duniani jana, ambapo tulisherehekea wilayani Kisarawe. Sasa cha kwanza tulichoanza nacho ilikuwa ni matembezi kama hapa tulivyokwisha kuongea. Nataka tuende kuyaangalia kidogo alafu tutarudi kuendelea. Umeona? Kama ndio kwanza umejiunga na sisi, hayo yalikuwa ni matembezi ambayo yalifanyika jana wilayani Kisarawe yakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani, na EastAfricaTV na East Africa Radio ili ratibu shughuli hii ambayo ilifanyika chini ya kampeni ya Namthamini, Namthamini na Simama Naye. Sasa tulianza kwa matembezi ambayo ndugu zangu hapa tumeshaongea tayari, waliniangusha kasoro Najma tu, lakini wengine hapa hali ilikuwa tete. So tumesema tunaanzisha Dadas Jogging Club, Dadas Fitness Club.
Yaani mimi bora hata mwanne kajiona, mimi hata sijui niko wapi.
Tuliona hapo mbele na bango langu hapo.
Mimi nimeshajiona.
Wewe si uliona unarudi nyuma, wewe si ulikuwa unarudi nyuma kabisa ukafika mwisho huko.
Na kilemba changu.
Yaani mpaka mwisho nikafika mwisho kabisa.
Naona kamera haikufika huko mwisho ulikokuwa.
Kwa kweli.
Sasa wewe mwisho kamera inafuata nini? Kamera inaenda mbele.
Yeah. Lakini cha pili ambacho jana tulifanya, tulipata wasaa wa kujitambulisha mbele ya wana Kisarawe. Tulikuwa pale shule ya sekondari ya Minaki, ambapo ndugu zangu hapa, mimi nilikuwa mshereheshaji.
Kabisa.
Kwa hiyo ulishajitambulisha sana kupitia ushereheshaji.
Ehe. Nilishajitambulisha sana, lakini watangazaji wa EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio walipata wasaa wa kujitambulisha. Lakini hapa ndugu zangu ambao wamekaa kwenye hii meza pia walipata
Ndio.
Wasaa kujitambulisha.
wasaa wa kujitambulisha. Kwa kweli hawakutumia hii nafasi vibaya. They made me proud. Hawakutumia hii nafasi vibaya. Subiri twende tukawaone after rudi.
Ni wetu wote ambao tumeshiriki katika siku ya leo. Mimi awali ya yote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amekuwa akituwezesha na kututia nguvu kufanya haya ambayo tunayafanya. Lakini pili ni shukuru sana nyinyi nyote.
Naona clip ya utambulisho bado haiko tayari.
Haiko tayari. Hiyo ilikuwa ni hotuba, sio utambulisho.
Haiko tayari clip ya utambulisho. Hapo nadhani kumradhi, tumekosea, tumeweka clip ambayo inaikuwa inaonyesha hotuba ya Mheshimiwa Jokate Mwegelo, lakini clip ya utambulisho wa hawa ndugu zangu nataka muone jinsi ambavyo walijitambulisha jana pale Kisarawe. Hicho ndio nilikuwa nataka mkione, na kinakuja baada ya muda si mrefu, lakini twende tukaone clip ambayo inaonyesha wasanii. Kulikuwa na wasanii na watu mashuhuri mbalimbali ambao walikuja jana pia kutoa support.
Wasanii.
Tulikuwa na Salama Jabir alikuwa pale, tulikuwa na Ambwene Yesaya AY alikuwepo pale, kulikuwa na MC Pilipili alikuwepo pale, kulikuwa na Anko Zumo au mamake
Anko Zumo, Mai Zumo na mamke wake wote familia.
Anko Zumo, Mai Zumo, yes, familia yote ilikuwepo pale. Walikuwa watu kusema kweli mashuhuri.
Millen Magese.
Kulikuwa na Millen Happiness Magese, Miss Tanzania mwaka 2001 alikuwepo pale pia kutoa support yake. So tuende kwanza tukawaangalia, alafu tukirudi wakati unasubiria ndugu zangu hapa kuwaona nao walivyojinadi mbele ya wana Kisarawe.
Ukiomba kura.
Wilaya, nimeambiwa Kisarawe kuna vipaji vingi.
Jua nimemfanyia kazi ni kama mama yetu, dada yetu, anti au wengine mtamuita kama mnataka kumuita. Kwa hiyo nilikuwa na attention kubwa sana kwa sababu nilijua ni kitu fulani chenye uzito kwa mimi nilivyokuwa nachukulia. Sasa sijajua mwenyewe atakichukuliaje.
Wow, wow, wow! Show it up. Oh! Oh!
Asante sana, asante sana, asante sana.
Jina langu naitwa Maisala, ni balozi wa ASAS. Nimefurahi siku ya leo. Mtoto wa kike oye!
Naitwa MC Pilipili aka mbunge wa akiba, ambaye wajumbe kama wajumbe. Sikuelewa ile moja, alafu nikaambiwa hesabu hiyo. Nikaelewa mzee anaona moja, hesabu hiyo. Lakini nafurahi leo nimekuja kwa ajili ya watoto wa kike na mimi nafurahi. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi pia na mtoto wa kike ana kama miezi 3 hivi. Kwa hiyo natumai kwamba atakuja naye pia kuwa mtumizi mzuri wa vitu kama hivi. Na mimi nafurahi kwa jinsi ambavyo, yeah, that's very nice. So sasa hivi sisi tunaweza tukazaa watoto wa kike bila stress, kwamba nikawa tu mwanaume na bado ukaweza kumlea vizuri kwa sababu unampatia. That's very nice. Safi. Asanteni sana.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimeambiwa Kisarawe kuna vipaji vingi.
Hiyo ilikuwa baadhi ya wasanii ambao walikuwepo pale na watu mashuhuri ambao walikuwepo pale. AY, kulikuwa na Salama, kulikuwa na MC Pilipili, kulikuwa na Anko Zumo na familia yake na Mai Zumo walikuwepo pale.
Anko Zumo na familia yake
Ameongea vizuri sana. Yule mtoto ana akili, yani ameongea da, ana kipaji sana kwa kweli.
sana. Na anajiamini sana.
I was very amazed.
Kuiga mfano.
Yes, I was very amazed. Ameongea vizuri sana. Sasa
Vipi ndugu yangu, mbona kama umeturusha wakati sisi?
utambulisho uliokuwa unasubiriwa sasa
Kwa hamu.
Umefika.
umefika jamani.
Watu wakae mkao wa kuangalia.
Natoa disclaimer kabla hatujaenda kuangalia huu utambulisho. Disclaimer, disclaimer. Lakini tena tukaangalie jinsi timu ya Dadas pale ilivyojitambulisha mbele ya wanakisarawe jana hiyo, tukisherehekea siku ya mtoto wa kike duniani.
Watangazaji popote mlipo, EastAfricaTV na East Africa Radio. Vanilla yuko wapi jamani?
Okay, Juma kwa Juma Jeje. Amini kwamba mzee wa
Unaambiwa mwanamke mbea utamjua tu mdomo wake mweusi. Ndara thamani yake wapi vile? Alafu chumbani zinaishia wapi? Uliona wapi nyumba udongo ikapigwa deki? Habari ndio mimi najikubali mheshimiwa, nina nyonyo kama tikiti maji lakini nalipenda hatari. Mimi ndo mwanamke ambaye mwenye nyonyo afu sina kibiongo. Kwa sababu nyonyo langu nimelikubali afu nalipeleka mbele. Umenielewa eh? Basi sawa, utanipata kupitia Dadas ya EATV Together tunawakilisha kuanzia saa 5 asubuhi mpaka 6 kamili za mchana, lakini unanipata pia kwenye marudio usiku saa 2. Umenipata uzuri hapo? Wanafunzi someni, nawapenda sana wadogo zangu, na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya mengi mazuri matamu. Piga kelele. Piga kelele kwa dadazi yake. Piga kelele kwa mwanne yake. Njia mbaya sana.
Mambo vipi? Mko poa? Mimi wa kwenu Tibwa. Naitwa Najma Paul, mtangazaji kutoka EastAfricaTV, kipindi cha Dadas, saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 6 mchana, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Mambo vipi wana Kisarawe? Mko poa? Naitwa Mae Kidoti, dada wa taifa kubwa la maadui. Ni mtangazaji wa EastAfricaTV, kipindi cha Dadas. Upo? Mpo? Nawapenda sana.
Sasa baada ya kutambua
Nilisema niliomba disclaimer.
Ndio uliomba mapema, ulikuwa unajua kifuatacho.
Ehe, niliomba disclaimer jamani.
Toto la matashtiti bwana.
Ehe, Mwanne jana ulitisha sana pale, ulitisha sana pale
Nili take over.
Sana.
kwenye utambulisho.
Mpaka Mheshimiwa Jokate alinipigia makofi ananiambia nimekukubali, yani kama nimekukubali nikamwambia nakukubali pia.
Hawajaona tu. Jana hatari sana.
By the way, MCPB akaniambia Mwafoo wewe unatisha sana na ni comedian ila hujui cha msingi nikiandaa show yangu naomba nikukaribishe. Nikamwambia usijali lakini sikushindi wewe legendary. Pilipili huyo.
Basi hizo ni baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yalitokea pale Kisarawe kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jokate Mwegelo. Tulienda kupeleka kampeni ya Namthamini kule, sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Actually mara ya kwanza tulienda, moja ya shule ambazo tulichangia mara ya kwanza ilikuwa Maneromango, na jana walikuwepo wanafunzi wa Maneromango pale. Wakatoa ushuhuda jinsi ambavyo taulo za kike hizi zimewasaidia, lakini pia walikuwepo pale nao kutoa support kwenye siku ya mtoto wa kike duniani. Lakini kizuri ambacho nilikiona, niliona watoto wa kike wadogo dogo wengi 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 wako pale na wanaelewa hii siku inamaanisha nini kwao. Ehe. Sasa kuna nilikuwa na jana nilikuwa na sherehesha hapo wakati naongea, naomba director wakati naongea aweke hiyo clip hiyo ionyeshe tu. Ehe, kwamba na mimi jana sikukaa kinani
Haukukaa nyuma, ulikuwepo pale.
Ulikuwa nyuma kama mkia.
sikuwa nyuma.
Ulikuwa mbele kama mfuko wa shati.
Nilikuwa mbele mbele. Nilikuwa sherehesha.
Na unajua inawezekana ndugu yetu hakuwepo kwenye matembezi, lakini kusimama pale ulitimiza kilomita 3.
Ni matembezi tosha.
Ni matembezi tosha. Ulitisha sana ndugu. Sijamuona wake akikaa, alikaa kidogo akasimama. Yaani sijamuona mwenzetu hata ulitisha sana, ulitisha sana.
Kabisa. Hongera kwake.
Na shughuli ilifana kwa sababu ndugu yetu alisimama pale.
Siku ya harusi yangu wewe ndio MC, shamaliza.
Nimepata kazi jamani.
Tenda jamani, tenda imepatikana.
Lakini MC wangu anaibwa kwa dola.
Kwa kweli.
Kwa dola hiyo kwani mimi sina?
Dolari.
Yes, so jana huko Kisarawe, director nimekuomba, naomba uiplay hiyo clip wakati tunaongea ili waone tu kabla hatujaenda kuiachia. Na pia tulikabidhi pedi mbali, sio pedi kwa sababu sio pedi peke yake ambazo tulienda kutoa jana, na vifaa mbalimbali ambavyo tulienda kutoa jana kule Kisarawe, vifaa vya shule na pamoja na taulo za kike, tukiwa na wadau mbalimbali kama hapo unavyoona tulikuwa tuna kabidhi tukiwa na wawakilishi kutoka EastAfricaTV kwa wengi sana yani jana
Ndio shule.
Jana ilikuwa ni
EATV na East Africa Radio tulikuwepo pale.
kabisa.
Na mambo yalikuwa mazuri.
Mambo yalikuwa mazuri sana. Tulikuwa tukigawa hizo taulo za kike pamoja na vifaa vingine ambavyo vinahitajika. Nilikuwa nataka niwape story moja. Jana wakati na sherehesha pale kulitokea Grayson wa East Africa Radio alinifuata akaniambia, Boke, kuna mtoto mmoja hapa ana zawadi nataka kumpa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Unaona? Haipo kwenye ratiba wala nini, haikuwepo. Nikamwona mtoto nikamwambia, "Hey, una zawadi gani?" Ni mwanafunzi wa pale shule ya Minaki. Akaniambia nina picha nimemchora mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa Jokate, na nataka nimpatie, naomba nafasi kama naweza nikampatia. Sasa nikamwambia kailete hiyo picha, ilete njoo nayo. Tutajaribu, ratiba ilikuwa imebana sana, lakini I thought kwamba ile picha yeye kuchora ilikuwa kitu kizuri. So nikaingiza, nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa ridhaa yako naomba kuna mwanafunzi hapa amekuchora, akupe zawadi ya hiyo picha. Na kilichotokea sasa,
Du. Ha.
kilichotokea baada ya hapo tu niwaambie kwamba baada ya yule mwanafunzi kumkabidhi mkuu wa wilaya ya Kisarawe picha ambayo alikuwa amemchora, alikuwa anampa kama zawadi. Mkuu wa wilaya akasema, mimi hii picha siwezi kuipokea kama zawadi, nitainunua kwa shilingi 100,000.
Ndio.
100,000.
Sasa alivyosema tu atainunua kwa shilingi 100,000, akalifungulia bomba sasa watu ambayo yule mtu aliondoka pale na 1,000,000 na laki ngapi?
Akafungua dimba. We. Na 200,000 na kitu fulani.
200,000 na usheju.
Kila mtu alikuwa anakuja pale. Twende tukaangalie kwanza, manake ilikuwa ni hatari.
Do.
Mimi nilikuwa nachukulia. Sasa sijajua mwenyewe atakichukuliaje.
Wow, wow, wow! Show it up. Oh! Oh!
Asante sana, asante sana, asante sana.
See the tears in the world you let.
Umeona hiyo picha ambayo nilikuwa anajua kuchora sana na amemchora vizuri, lakini sasa pale kwenye watu kuchangia pale ndio nilikuwa nataka watu waone jinsi ambavyo hii picha ni picha tu ambayo alikuwa ametoa zawadi, lakini
Tumeiona sasa kwanza dogo anajua kuchora sana. Iliondoka, ilichukuliwa na gharama zaidi hata picha yenyewe yani.
Imezaa hela. Yaani mtoto kalala maskini anamka tajiri.
Maana kila alikuwa anasema mwingine mimi nitachangia 300,000, mwingine akasema mimi dola.
Yaani ndio hiyo unaambiwa ukijitoa Mungu naye anakupa.
Dogo akabaki he.
Yeye aliamua kujitoa kutengeneza bure kabisa, lakini Mungu kamrudishia yani kikubwa zaidi.
Kabisa. Na amethubutu kwa sababu mwingine angeona huyu mwanafunzi tu, lakini yule amethubutu bado akapata confidence ya kumfuata Boke kwamba bwana nakuomba. Sasa na Boke na yeye akasema kwa nini nisimpe opportunity huyu mtoto?
Ah, sasa hapo tunasemaje? Woga wako ndio umaskini wako. Angenyamaza.
Ndio ndugu yangu angenyamaza,
true.
Na pia vile vile nafasi uliyokuwa nayo itumie katika kuwasaidia wengine.
hiyo milioni 1 angepata hapo.
Boke angembania.
Sasa, yaani jamani, makofi.
Yaani vitu vimenyooka.
Twende tukaone jinsi ambavyo walichangiwa watu mbalimbali. Haya ni matukio mbalimbali ambayo yalitokea jana wilayani Kisarawe. Lakini huyu mwanafunzi anaitwa Richard wa shule ya pale Minaki alichora picha ya Mheshimiwa Jokate Mwegelo akampa, lakini ile picha aliondoka na 1,200,000 na ushee kwa picha ile yake ambayo ameichora. Tunarudi baada ya muda mfupi.
Wajasiriamali tena twawapongeza, kazi zao wanafanya, wenyewe tunaziona jamani. Gengeni wamejazana, biashara wana.
DJ Sama, DJ Sama.
Naomba Namlisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya keki hii nikimwahidi kuwa mimi nitakuwa mdau mkubwa huku Kisarawe.
Makofi tafadhali. Asante sana. Naona zoezi la ukataji keki tumekamilisha, au mkuu wa wilaya unataka kumlisha mtu mwingine?
Asante sana.
Mwakilishi kutoka EastAfricaTV Nancy Mwanyika, tunaomba uje hapa ulishwe keki pia.
Wamekuwa siku hizi wajasiriamali, tena wanasomesha kupitia vikundi, ufukara komesha makundi kwa
Asante sana. Asante sana. Zoezi la wa mwisho kabisa kulishwa keki, anawakilisha wote ambao wako hapa.
Kipenzi John Pombe Magufuli, tunakupenda baba. Hey.
Makofi tafadhali. Watoto wote naomba tusimame kwa huku ili tuwe sio huku, sio mje huku. Nataka muwape nafasi hapa meza kuu ili iweze kuonekana.
Imejengwa hivyo, imejengwa hivyo, imejengwa hivyo.
Haya, mtazamaji wa TV, bila shaka umeangalia mambo mengi sana ambayo yalifanyika huko Kisarawe katika ile siku ya mtoto wa kike duniani ambayo ilifanyika jana, ambao sisi pia tulikuwa ni wadau wakubwa kabisa katika hii.